بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni siku wa tarehe 18 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1446, katika darsa ya tafsiri al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, tuendelea na tafsiri ya Suratul Maida na tulifikia aya ya 6. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Enyi mlioamini, mnaposimama kwa ajili ya swala, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni. Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mmo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni, au mmewagusa wanawake, maana mmewaingilia wake zenu, na hamkupata maji, basi tayammum, mutayamamuni vumbi lililo safi, na mpake nyuso zenu na mikono yenu. Alhamdulillah. Andikum subhanahu. Allah subhanahu wa ta'ala hapendi kukutakieni kutieni katika tabu, bali anataka kutakaseni na kutimiza neema yake juu yenu ili mpate kushukuru. Hii aya Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala ametaja ahkam nyingi zinazofungamana na ibada ya wudhu. Akaanza na al-amru bil-wudhu. Qala rahimahullah ta'ala: qawluhu idha qumtum ila as-salah. Al-ayatu amiratun bil-wudhu'i 'inda al-qiyam ila as-salah, ولكن هو في حق المحدث واجب وفي حق المتطهر ندب. Aya hii yaamrisha wudhu anapotaka mtu kuswali, anaposimama kwa ajili ya kuswali. Lakini ieleweke kwa yule ambaye yuko katika hadath, bimaana hayuko katika tahara, yeye ndiyo wajib juu yake kutawadha. Ama kwa yule ambaye ana tahara kabla ya hapo, bimaana kwa mfano sisi tumeswali maghrib, tuna wudhu sasa hivi, ikaingia isha tukiwa katika hali ya wudhu, basi hapo itakuwa ni jambo la kupendekezwa kutawadha tena, wala sio wajibu, sababu bado tayari yuko katika hali ya nini, ya wudhu. Waqad qila إن الأمر بالوضوء لكل صلاة كان واجبا في ابتداء الإسلام ثم نسخ. Na yasemekana ni baadhi wanaovyuoni wasema na hii kauli kuinasibisha nasakh katika aya za Suratul Maida fihi nadhar, sababu ahkam nyingi kama tulivyotaja mwanzo kuizungumzia Suratul Maida, ahkam zilizo katika Suratul Maida ni muhkam, hakuna mansukh, kwa sababu Suratul Maida ni katika sura ya mwisho iliyoshuka inayofungamana ahkam. Na ndio maana salafu salih wakitaka kusema kuwa hii aya si mansukh, wasema innaha min al-Maida, hii aya katika Suratul Maida maana yake hukumu yake haijafutwa. Kwa yawezekana hizi hadithi ambazo zitakuja hapa ziko kweli kuwa mwanzo ilikuwa amri Ni kila swala walikuwa wakiamrishwa kutawadha, hata mtu akibakia katika tahara amrishwa tawadhi. Lakini hapa katika Suratul Maida kuwa imekusudiwa hivyo, la, hapana mafungamano katika hilo, wallahu a'lam. Qala waqad qila inna al-amra, na ndio maana al-Imam Kathir akasema waqad qila bi sighati at-tamrid, yani kwa hii qaul iko, lakini ni qaul ambayo ni marjuh. قال وقد قيل إن الأمر بالوضوء لكل صلاة كان واجبا في ابتداء الإسلام ثم نسخ. Na hii ni kweli, hukumu mwanzo ilikuwa kila swala lazima utawadhi hata ukiwa katika hali ya tahara, kisha ikafutwa hukumu hiyo, lakini haikusudiwi hii aya. وروى الإمام أحمد بن حنبل عن سليمان بن بريدة عن أبيه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ عند كل صلاة، فلما كان يوم الفتح توضأ ومسح على خفيه وصلى الصلوات بوضوء واحد. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitawadha katika kila swala. Ilipofika siku ya Fathu Makka akatawadha na kufuta juu ya khufu zake, kisha akaswali swala zote kwa udhu mmoja. Faqala lahu Umar ya Rasulullah innaka fa'alta shay'an lam takun taf'aluhu. Umar akamwambia Rasulullah, nimekuona wafanya kitu ambacho kabla ya hapo ulikuwa hufanyi. Na hapa yaonyesha kuwa masahaba walikuwa wakimtizama makini sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kile alichokuwa kikifanya, na wakisoma kupitia kile wanachomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akikifanya. Walikuwa makini sana. Yani amuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hatawadhi kila sala kama ilivyo kawaida yake. Kwa hivyo alipomuuliza, qala inni amdan fa'altuhu ya Umar, nimefanya kusudi hivyo ya Umar, yani kuonyesha kuwa si wajibu kwa mtu ambaye katika hali ya tahara kutawadha katika kila swala, bali ni wajibu kwa yule ambaye yuko katika hali ya nini, ya hadath, yamlazimu yeye mwanzo atawadhi kisha ndio aswali. وهكذا رواه مسلم وأهل السنن، وقال الترمذي حسن صحيح. قال وروى ابن جرير قال حدثنا الفضل بن المبشر قال حدثنا الفضل بن المبشر قال رأيت جابر بن عبد الله يصلي الصلوات بوضوء واحد. والفضل ابن المبشر alimuona Jabir ibn Abdullah sahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali swala nyingi kwa udhu mmoja. Fa idha bala au ahdatha, ikiwa takidhi haja ndogo au akatangukiwa na udhu, tawadha au masaha bifadli tuhurihi alkhuffaini, basi ndio hutawadha kisha akafuta katika hufu mbili kwa kile kinachobakia katika maji kwenye mkono wake akafuta. Faqultu Aba Abdullah ashay'un tasna'uhu bira'ika, hiki ninachokuona unachokifanya wakifanya kwa rai yako, maana ni rai hii ama ni kitu umemwona nani Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya? Qala bal ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yasna'uhu, bali nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya. Hivi ndivyo nilivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya. Fa ana asna'uhu kama ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna'uhu, mimi nafanya kama nilivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya. وكذا رواه ابن ماجه. وروى أحمد بن عبيد الله بن عبد الله بن عمر قال أرأيت وضوء عبد الله بن عمر لكل صلاة طاهرا كان أو غير طاهر عمن هو؟ Amuulize, hebu nipe habari kuhusu wudhu wa sahaba Abdullah ibn Umar, alikuwa kitawadha katika kila sala, hata akiwa katika hali ya nini, ya tahara, alikuwa kitawadha. Bimaana amepokea wapi? Qala haddathathu Asma bint Zaid ibn al-Khattab anna Abdullah ibn Hanzala ibn Abi Amir al-Ghasil حدثها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان أمر بالوضوء لكل صلاة طاهرا كان أو غير طاهر. Na hii ni amri ya mwanzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameamrisha watu watawadhi kwa ajili ya kila swala, iwe uko katika hali ya tahara au la. Ikifika time ya swala tawadha. Falamma shaqqa dhalika alayhi amara bisiwaki inda kulli salatin, ilipokuwa zito hilo kwake Bimaana akaamrisha kutumia mswaki katika kila swala. Wa wadaa anhu alwudhu'a illa min hadathin, na hukumu ikafutwa ya wudhu kwa kila swala isipokuwa yule atakayetangua udhu wake, ndio ikawa ni faradhi kwake yeye kutawadha. Hizi hadithi zote ambazo azitaja hapa ni kutilia nguvu kuwa amri mwanzo ilikuwa ni kuwa kila swala inapoingia lazima utawadhe. Mwanzo ilikuwa hivyo, kisha hukumu ikafutwa ikawa kila swala kwa yule ambaye ana hadath, bimaana hayuko katika hali ya tahara, ni wajib kwake yeye kutawadha. Ama yule ambaye yuko katika hali ya tahara sio wajib, bali ni mustahab, yapendekezwa kwake yeye kutawadha, wala sio wajib. Kwa hiyo tajdidul wudhu ni jambo linalopendekezwa wala sio la wajib, na hakuna makosa ndani yake. Kuna baadhi ya watu waona tajdidul wudhu ni kuchezea maji. Ni sunna na ina faida nyingi ndani yake. Yatosheleza faida kumchangamsha mtu kwa ajili ya ile swala inayofuata, ingawa sio wajibu, lakini usimwambie mtu kuwa haifai, la, bali ni sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya na masahaba wake. Tuona kama Ibn Umar radhiyallahu anhuma alikuwa akifanya hivyo katika kila swala akitawadha, pamoja na kuwa wakati mwingine katika hali ya tahara akitawadha hivyo hivyo, sababu ni mustahab, lakini si wajib. Ni wajib kwa yule katika nini? Hadath. Umeelewa kama? Umeelewa vizuri? Tayeb. Qala fakana Abdullah yara annahu bihi quwwatan ala dhalika. Abdullah ibn Umar yeye alikuwa yuona anayo nguvu ya kufanya nini? Ya kutawadha kwa ajili ya kila swala, hata kama ana tahara. Kana yafaluhu hatta mat, akawa yofanya hivyo mpaka alipofariki. Bimaana alikuwa akifanya tajdid alwudu daima Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, yani bimaana atawadha katika kila swala, awe yuko katika tahara awe yuko katika hadath, kila swala alikuwa akitawadha mpaka kufa kwake. وهكذا رواه أبو داود. وفي فعل ابن عمر هذا ومداومته على إسباغ الوضوء لكل صلاة دلالة على استحباب ذلك كما هو مذهب الجمهور. Ibn Kathir afanye istinbat hapa, asema hii kitendo cha Ibn Umar cha kuwa alikuwa akidumu katika kutimiza udhu wake na kufanya vizuri katika udhu wake kwa kila sala ni dalili ya kuwa hili jambo la pendekezo. Jambo gani? La kutawadha hata mtu akiwa katika hali ya nini? Ya tahara. Imeingia wakati wa swala ya dhuhuri, ametawadha, ameswali, pengine amekaa na udhu wake mpaka asri. Imeingia asri, akaenda kutawadha pamoja na kuwa yuko katika hali ya tahara, kafanya tajdid, akakaa kama mtu amefunga. So mara nyingi yatokea si sahali kutangua udhu. Kwa hiyo akabaki, kwa mfano magharibi kaingia na yuko katika hali ya nini? Ya tahara, yapendekezwa kutawadha. Ikiwa atatawadha basi swala yake yasih, maana yuko katika hali ya nini? Ya tahara. Akijitahirisha tena, bimaana akitawadha tena, basi ni jambo ambalo lapendekezwa, lakini sio wajibu. Na hii ndiyo madhhab ya jumhur ulama, wengi katika wanaovyuoni wamekwenda kwa kauli hiyo. وروى أبو داود عن عبد الله بن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج من الخلاء فقدم إليه طعام. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kukidhi haja, alivyorudi akaikiwa chakula. Faqalu ala natika biwudhu'in, je tukuletee maji ya kutawadha kabla hujaanza kula? Faqala inma umirtu bilwudhu'i idha qumtu ila as-salah, so mimi nimeamrishwa kutawadha nikiwa nasimama kwa ajili ya sala, si kwa ajili ya kula. Yani kula si katika masharti yake kufanya nini? Kutawadha. Na hapa wanawavyuoni wale waliokwenda kwa kauli ya kuwa si sharti katika tawaf mtu kuwa katika hali ya tahara, wakatoa istidlal na hadithi hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inma umirtu bilwudhu'i idha qumtu ila as-salah, kwa kumaanisha kuwa wudhu ni sharti ya sala peke yake, wala si ya chochote kingine. Si mafahamu? Tayib. Kwa mfano mtu ataka kusoma Quran, na hapa ndio ikaja ikhtilafu. Je, ni wajibu kwake awe katika wudhu wakati anapotaka kusoma Quran?
Na mimi nakusudia atashika msaafu asome, sio wale ambao wamekwenda kuwa sio wajib wala sio sharti, watoa istidlal na hadithi kama hizi kwa udhu umewekwa ni sharti kwa ajili ya swala peke yake, ama kwingine ni mustahab, ni kwa pendekezo wala sio nini, sio wajib. Nafikiri pia iko wazi na hadithi iko wazi hapo. Na nyingine inayofuata qala wakadha rawahu at-Tirmidhi wan-Nasa'i wa qala at-Tirmidhi hadha hadithun hasan wa rawa Muslim an Ibn Abbas qala kunna 'inda an-nabi sallallahu alayhi wasallam fa'ata al-khala, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam fa'ata al-khala, na walikuwa wakienda katika sehemu ya mbali hivi wakikidhi haja zao kisha wakirudi, bimaana akakijia choo. Na hapa ni kutumia lugha ya adabu katika mazungumzo, bimaana hakikutajwa kile kitendo chenyewe, bali imetajwa choo tu peke yake. Hasa amekidhi haja ndogo, haja kubwa haikutajwa. Na hii ni katika adabu kutumia lafdhi ya ile sehemu badala ya kile kitendo. Na hata katika lugha zetu za Kiswahili haikai sawa mtu kutaja kile kitendo chenyewe, badala ya kutaja kile kitendo huwa mtu asema ameenda chooni. Sawa. Na choo ndiyo lugha ya sawa sawa ya Kiswahili, pale paitwa chooni, wala si lugha mbaya hii. Na ni makosa kuita choo msala. Kuna baadhi wengine wafikiria ana lugha nzuri sana nda msalani. Hii lugha pia yatumika ambao makosa, sababu msala ni sehemu ya kuswali, si chooni. Wale walioandika kamusi ni makafiri, wakataka kufanya istihza na Waislamu, wakaandika msala ni choo. Msala si choo, msala ni mahali pa kuswali. Na msala ni kile kinachotumika Kiswahili. Mswala ni ule unaotandika kisha uswali juu yake, ndio msala, sio choo. Na wengi wakahadaika wakaichukua hii lugha, wakaona ni lugha ya adabu, kumbe ya matusi, iwe itusi dini yake bila yeye kujua. Kwa pale si msala, pale ni chooni, kwaitwa chooni, hakuitwa msalani. Msalani ni mahali pa kuswali, musalla sehemu ya kuswali, lakini pale ni chooni. Kwa usiite choo msala. Msala ni kile kinachotumika kuswalia. Na hata katika methali ya Kiswahili husema usiache mbachao kwa msala upitao, sio kwa msala upitao, kwa choo kipitacho. Sio msala, msala ile ya kuswalia. Jamaa wametuweza tukaikiwa mpaka kwenye kamusi pia, wataka kutufundisha Kiswahili, lakini ilikuwa ni njama tu wameiweka ili Waislamu watukanwe tu pale. Na kwa kweli kweli kuna watu wengi sana wanatumia hii lugha wakidhania kuwa hii lugha wanayoitumia ni lugha ya adabu sana. Na mashuleni basi akaenda msalani, akaenda msalani wapi? Akaenda chooni, kule kuitwa chooni, hakuitwa msalani. Ukisema kwenda msalani maana yake kwenda mahali pa kuswali. Hiyo ndiyo lugha ya sawa. Kinyume na hivyo utakuwa wazungumza lugha ambayo ni ya kukejeli kile kinachotumika au ile sehemu inayotumika kwa ajili ya ibada ya swala. Kwa hivyo faata alkhala thumma innahu rajaa fautiya bita'amin. Mtume sallama aliporudi akaletewa chakula. Faqila ya Rasulullah ala tatawadhau, je hutaki kutawadha mwanzo kabla ya kula? Faqala lima ausalli faatawadhau, kwa nini nitawadhe? Kwani nataka kuswali ili nitawadhe? Sitaki kuswali, nataka kula. Kwa kula si katika masharti yake kuwa nataka kula nitawadhe, na hili liko wazi. Kwa hivyo tumefahamu hapa amri ya udhu iko kwa namna gani katika sheria. Amri ya udhu kwa ajili ya kila swala ni wajib kwa yule aliye katika nini? Hadath. Ama yule aliye katika tahara hukumu yake itakuwa ni mustahab, yapendekezwa wala sio wajib. Kwa hiyo kwa kifupi hizi nusus alizozitaja al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala hapa zote zaenda kwa hilo, ingawa aya Suratul Maida ukikusanya hizi riwayat ni kuwa hivyo ndio inavyokusudia, idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum ila akhiri, itakuwa amri kwa yule aliye katika hadath ni wujub, ama kwa yule ambaye yuko katika tahara linadbi, Yani bimaana ya pendekezo. Na ndio maana akatanguliza maneno haya Imam Kathir akasema al-ayatu amiratun bilwudu'i 'inda al-qiyam ila as-salah, walakin huwa fi haqqi al-muhdith wajibun wa fi haqqi al-mutatahhir nadbun. Sawa. طيب. وقوله فاغسلوا وجوهكم، وقد استدل بقوله تعالى إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم على وجوب النية في الوضوء. إذا قمتم إلى الصلاة، تقدير يا هاي ما نسبة، لأن تقدير الكلام إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم لها، يعني بمعنى osheni nyuso zenu kwa ajili ya ibada hiyo ya nini? Ya swala. Na kwa ajili yake bimaana ndani yake na nini? Na nia kuwa mimi nafanya hivi kwa ajili ya swala. Sababu kuosha uso na vile viungo vingine yawezekana mtu kwenda kwa ajili ya usafi ama kwa ajili ya joto. Sasa hivi kuna joto, mtu aweza kwenda pale akajimwagia maji kichwani, usoni, akajiosha, lakini yuko katika hali ya tahara pengine na ama yuko katika hadath, lakini hana nia ya kuwa kile anachokifanya ni wudhu, bali anachokifanya ni kuosha mwili wake ili apate kuuburudisha mwili. Kitu gani kinachotofautisha baina ya kuosha uso kwa wudhu na kuosha uso kwa kawaida? Ni nia. Ile nia ndio. Kwa hivyo mimi naosha uso wangu hapa kwa ajili ya swala. Maadamu naosha kwa ajili ya swala, ndio nia hiyo sasa. Wala hapana nia ya kutamka manuizi, mtu kusema na waitu si fardha alwudhu, si usema nini pale, wana matamshi yao. Rafa alhadath alasghar, hiyo nyingine pia sema na waitu rafa alhadath alasghar, sema hivyo. Na wengine wasema na waitu sunnatul wudhu, sijui. Almuhim kila mmoja na lafdhi zake zile, zote hizi hazikuthibiti. Yatosheleza ile azma ya kuwa wewe unataka kutawadha kwa ajili ya swala ndani ya moyo wako kuwa ni nia. Hiyo yatosheleza kuwa ni nia. Qala kama taqulu al-arabu idha ra'aita al-amira faqum. Waarabu wasema ukimwona kiongozi yuaje basi msimamie, ay lahu, ay faqum lahu, katika lugha ya qum ay faqum lahu, simama kwa ajili yake. وقد ثبت في الصحيحين حديث الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، حديث مشهور kila mmoja wetu alhamdulillah ifahamu kuwa kila matendo anayofanya mwanadamu muna nia na kila mmoja atalipwa kulingana na nia yake. قال ويستحب قبل غسل الوجه أن يذكر اسم الله تعالى على وضوئه، yapendekezwa wala sio wajibu, sababu hadithi atakayoitaja kuna ikhtilafu kubwa baina wanaovyuoni katika kuthibiti kwake au la. Kwa hivyo wakaenda wanaovyuoni wengine wamekwenda katika ujubu ambao waona hadithi imethibiti, wengine wakaenda katika istihbab. Yapendekezwa kabla ya kuosha uso ataje jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika udhu wake. Lima warada fi alhadithi min turuqin jayidatin an jama'atin min as-sahabati an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala la wudhu'a liman lam yadhkur isma Allah alayhi. Lau kama ingelikuwa imethibiti hadithi moja kwa moja, basi ni wajibu itakuwa kufanya nini? Kuleta bismillah. Sema bismillah itakuwa ni wajibu. Ingawa mtu akisahau, kwa wale wanaosema kuwa ni wajibu wasema udhu wake sahihi, hauna matatizo yote. Na kauli wasat ni kuwa ni mustahab, yapendekezwa kwa mtu kusema bismillah kabla ya kuanza kutawadha, wallahu a'lam. Qala wa yustahabu an yaghsila kaffayhi qabla idkhalihima fil ina. Kadhalika yapendekezwa kabla ya kuingiza mikono yake katika chombo mwanzo aoshe mikono yake. Bimaana asioshe mikono yake ndani ya kile chombo, bali amwaga yale maji kwenye mikono yake mwanzo aoshe, kisha ndio atie mkono wake ndani. Yani kabla hajaweka ndani mikono yake mwanzo aoshe viganja vyake. Alhamdulillah. Qala wa yataakkadu dhalika 'inda alqiyam min an-nawm. Na jambo la kuosha viganja latiliwa mkazo zaidi mtu anapoamka kutoka usingizini. Lima thabata fi sahihain an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha istayqadha ahadukum min nawmihi fala yudkhil yadahu fil ina'i qabla an yaghsilaha thalathan. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema anapoamka mmoja wenu kutoka katika usingizi wake asitie mikono yake katika chombo chake cha maji ya udhu Mpaka mwanzo aoshe mikono yake mara ngapi? Mara tatu. Fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu, kwani mmoja wenu hajui ile mikono yake imelalia wapi. Na hii pia ni katika lugha nzuri aliyokuwa akitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuna shaka kuwa kinachokusudiwa hapa ni imma mkono wake umelala kwenye tupu yake ya mbele au nyuma, hiyo ndio inakusudiwa, sababu kwingine hakuna chochote, hakuna uchafu, uchafu uko katika sehemu ile. Lakini angalia lugha ya adabu aliyoitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahu la yadri aina batat yadu, ajui mkono wake ulala wapi. Kwa wewe osha mara tatu, wala usifanye istihza na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotaja al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, kama sikukosea, kuwa bwana mmoja alifanya istihza na hii hadithi, akasema ana a'lamu aina batat yadi, mimi najua mikono yangu lala wapi, si lala ubavuni tu hapa nikilala lala. Siku hiyo akaenda kulala, akiamka asubuhi mkono wake mpaka kwenye wote umeingia nyuma, huko nyuma ndio utoa. Fanya istihza na sunna. Akaonyeshwa au utoe huko ndani, utafikiri ameutia kwenye shimo la chooni kule. Ameutia kwenye shimo la chooni, umejaa uchafu. Usifanye istihza na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, inna kafainaka almustahzi'in. Nyie hata msipofanya chochote leo akatusiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asitokee mtu yoyote akamnusuru. Allah subhanahu wa ta'ala ashachukua ahadi. Kumnusuru kwako Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa faida yako mwenyewe na ajiri yako wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah amesimamia jambo la kuwarudi wale wanaomfanyia istihza, yeye atamtosheleza subhanahu wa ta'ala. Na hakuna yeyote anayefanya istihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa mwisho wake utakuwa ni mbaya mno. Na nyinyi chunguzeni, mtayaona hayo. Mtu yoyote akifanya istihza na hii dini, na hii dini aliyokuja nayo kutoka kwa Allah nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanya istihza na chochote katika kile alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna kafainaka almustahzi'in, sisi tumekutosheleza wewe. Wanaofanya istihza na yeye binafsi au wanaofanya istihza na yale aliyokuja nayo yeye kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amwambia mtume wake, sisi tutakutosheleza hilo. Kwa usije ukasikia hadithi kama hizi ukaanza kufanya mzaha. Wewe umeambiwa osha mikono yako mara tatu, osha. Hujui mikono yako imelalia wapi, sababu inaweza kuwa ina uchafu, yatakusababishia madhara. Kwa hivyo waosha mara tatu kabla ya kutia kwenye chombo. Na hapa kuna dalili ya kuwa yafaa mkono kuutia ndani ya chombo baada ya kuosha mara tatu, kinyume na wale wanaosema kuwa ukitia mkono yako ndani ya maji yatakuwa ni maun musta'mal, kwa hivyo yale maji ya mwage uchukue mengine. Unaona, wengine wasema tone moja tu likirudi pale kwenye kile chombo, basi yale maji khalas, huwezi kuyatumia tena. Watu waliishi namna hiyo, mnajua si kitambo watu walikuwa wako hivi. Hiyo ndio fiqh ilikuwa watu wakifundishwa, fiqh ya maskani, unaona, ambao haina dalili, watu wabandikwa tu. Watu ukaa maskani wakazungumza mambo, kisha ndo hayo hayo yakawa ni dini. Na kuna watu subhanallah mpaka leo hawapendi. Wallahi mimi nashangaa, kuna baadhi ya watu wapenda watu wabakie wajinga, wasio wajua kitu, yani hawana raha. Kuna baadhi ya misikiti darsa zatolewa mara nyingi katika swala hii kuna darsa, swala hii kuna darsa. Unasema nini bwana, kila swala darasa bwana. Ah, wewe ulikuwa unataka vipi? Asofurahia kuwa Waislamu watolewa ujingani, yeye akasirika, kwa nini kila swala kuna darsa? Kwa nini iwe hivyo? Hao wapenda kufundisha watu sana, sema hivyo. Yani yeye aona raha wale watu wabaki wajinga, ambao si sawa. Allahu almusta'an. Ndo hawa sasa wakioga janaba pata tabu tena, akioga kwenye ndoo doh pata tabu sana. Antengeza stage kwenye choo chake. Anjenga stage, sivyo atakutoa khutba, atakuweka ndoo pale juu kama khatibu, ile ndoo yaekwa.
Alafu kile kikopo anachokitumia chafungwa na gongo, ha? Ama bakora, tafuta bakora, tia bakora pale ndani, unaona nitobolewa. Kunani baba yote haya? Haya kuoga janaba sasa kwa mbali kule kama mjaro. Unajua watu wa majengo leo ningesema apiga mjaro pa kisha yavuta, aruta hivi avuta. Nini maradhi ya wasiwasi yote hii? Mbona mwafanya dini ngumu namna hii? Alafu umuona mtu kama huyu akaja akafundishwa wale afanya dini ngumu sana. Dini yako ya mijaro ndo ngumu. Hiyo dini ya mijaro uliokuwa nayo ya chooni wapata tabu, ndio dini ngumu hiyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na dini sahali sana. Alhamdulillah, dini sahali. Osha mara tatu mkono wako, tia mkono pale ndani, tawadha, endelea, haina shida yoyote. Asa mambo kufanya dini nzito, na ukitia mkono mwaga maji, mwanzo mwatia na maradhi ya wasiwasi. Haya ndio maradhi ya wasiwasi utiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa zake alizotajwa katika Quran, wayadh'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kuja kutuondolea masirisiri yaliyo katika shingo zetu. Na masirisiri ndio haya mambo mazito mazito haya. Mtume sallam ametumwa kuja kutuondolea. Na ndio maana katika qaida, miongoni mwa qawaid kubwa katika dini yetu, anna almashaqqata tajlibu at-taysir. Kukitokea mashaka yoyote, uzito wote katika jambo lolote lile, moja kwa moja dini yaja na nini? Na wepesi. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Imran bin Hussein, salli qa'iman, swali ukiwa umesimama, fa in lam tastati' fa qa'idan, ikiwa huwezi kusimama basi kaa, ukiwa huwezi kuswali kukaa, dini ya kuletea uwepesi. Wama ja'ala alaykum fi dini min haraj. Na hii aya ambayo sisi tuisoma hapo mwisho, utakuta Allah subhanahu wa ta'ala tuambia ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj. Allah subhanahu wa ta'ala hataki kuwatia uzito katika dini yenu, awatakia wepesi. Subhanahu wa ta'ala rahim bihadhihi al-umma. Allah ameurehemu ummati Muhammad, akawafanyia dini yao sahali kabisa. Alhamdulillah, alhamdulillah katika kila kitu. Wewe waonaje? Nikupe mfano, Banu Israil walipoabudu kile kindama na kufanya yale maasi ya makubwa, shirki walioifanya, fatubu ila bariikum, kisha kama faqtulu anfusakum. Katika tauba muombewa muifanye ni muuane nyinyi. Tulisoma hapa katika suratul Baqara, kwa wanaovyoni wataja Banu Israil waliamrishwa kila mmoja abebe upanga mkononi, kisha wakaekwa chini wakae katika uwanja mmoja, kisha ikaletwa giza, hakuna mtu yamuona mwenzake, kila mmoja atakayempata mwenzake ampige panga amuue. Hujui mbabako, hujui ni mtoto wako, hujui ni nani wako. Kapigana mapanga mpaka ile nuru ilipokuja waachane, aliyokufa shakufa, aliyokuwa hai ndo aliyobaki. Faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum. Kuna mtu anaambiwa hapa katika tauba jiwe ama ua. Tukaekewa masharti sahali katika tauba. Alhamdulillah ya akhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja na dini, bu'ithtu bil hanifiyati as-samha, dini sahali sana. Kwa hivyo kule kuweka mkono ndani ya kile chombo ni baada ya kuosha mikono yako mara tatu unapoamka asubuhi, kisha weka mkono. Qala wa haddu alwajhi 'inda alfuqaha ma baina manabiti sha'ri ar-ra'si wal i'tibar bis-sala'i wala bil-ghamami ila muntaha al-lihyayn wadh-dhaqani tulan wa min al-udhuni ila al-udhuni 'ardan. Mimi nitaanza kinyume hapa ili iwe sahali. Upana uso nini katika lugha ya fuqaha? Upana ni kuanzia mwanzo wa sikio mpaka sikio la pili, huu ndio upana. Lazima uosha katika kuosha kwako ifike kwenye nini? Kwenye kunapoanza sikio lako. Ama kiurefu sasa, wasema ma baina manabiti sha'ri ra'si ay al-mu'tad, kuanzia pale panapoanza kuota nywele kwa kawaida. Kawaida nywele za ota hapa, sio hapa ndio zaanza nywele, sio?
Kisha akasema wala itibara, wala haizingatiwi bisalai, na kihara. Kwa mfano mtu ana kihara, mtu akiwa na kihara kichwa chake nywele zaanza wapi? Zaanza katikati mfano, ama zaanza huko kwenye kisogo mfano. Basi haimaanishi uso wake waanza huko, eh? Umeelewa? Maana lakini nywele zangu zaanza kumea hapa, kwa hivyo hapa kote hakuna nywele, akaanza kuosha kuanzia huko, lala. Ndio hapa akasema wala itibara biish bisala, haizingatiwi, itaangaliwa pale ambapo asli ndio nywele ufanya nini, humea, pale ndio panapoanza kuhesabika ile uso. Qala wala bilghamami, alghamam ni zile nywele, wakati mwingine kuna watu wana nywele kwenye paji lake, yani nywele zasongea mbele mpaka kwenye paji huko. Mshaona baadhi ya watu nywele ziko mbele sana. Kwa hivyo hazitazingatiwa zile nywele, itakuwa uso ni kuanzia pale kawaida. Kwa hivyo ataosha juu ya zile nywele zilizoshuka pale kwenye bapa lake. Mpo vizuri hapa? Kwa hivyo kuanzia pale panapoanza nywele pa kawaida, yaenda ila muntaha lihyaini wadhaqani tulan, kwa urefu itakwenda mpaka pale panapokutana lihyaini, ni hii mifupa miwili ya joy ya kutania hapa kwenye kidevu hapa. Huu ndio urefu wa nini? Wa uso. Hapa ndio kwenye nini? Uso. Kwa hivyo uso kwa urefu ni hapo kuanzia kuanza kwa nywele mpaka kwenye kidevu hapa panapokutana mifupa miwili, na kwa upana ni kuanzia sikio mpaka sikio la pili. Huo huitwa uso, wajhi. Qala warawa al-Imam Ahmad عن أبي وائل قال رأيت عثمان يتوضأ فذكر الحديث. أنا تجممون عثمان akitawadha kisha akataja ile hadithi. Qala wa khallala al-lihyata thalathan hina ghasala wajhahu, alipokuwa yuosha uso wake akapenyeza maji katika ndevu zake mara tatu kwa vidole vyake, takhlil al-lihya. Na hii ni kitu cha kupendekezwa, ni mustahab wala sio wajibu. Na hii ni kwa wale ambao wana ndevu nyingi. Ama zikiwa ndevu ni chache basi ni wajibu kuosha, kuonekana sio pale ndani, ni wajibu kuosha. Kwa wale ambao wana ndevu nyingi itakuwa ni kupitisha tu, wala sio wajibu pia kupitisha tu hapa maji, sababu sasa hivi itakuwa zile ndevu zimesimama katika ile sehemu ya uso. Qala thumma qala ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'ala alladhi ra'aytumuni fa'altu, kisha akasema Uthman, nimemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya kile mnachoniona mimi nikikifanya, yani katika kupenyeza yale maji kwenye ndevu. Na hii ni ndevu zikiwa ni nyingi zile ndevu, ama zikiwa ndevu ni chache basi yatosheleza kule kuosha yale maji yafike ndani, itakuwa ni wajibu yale maji kuyafikisha ndani kwa sababu ndevu ni chache, ndevu chache. Rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah wa qala at-Tirmidhi hasanun sahihun wa hasanahu al-Bukhari. طيب، مسألة نفوات نزومز الإمام الكثير رحمه الله تعالى كيفية الوضوء، namna anavyotakikana Muislamu kutawadha. Ili jambo mtu aweza kuliona sahali namna kutawadha, lakini wengi katika wanaotawadha wakosea, haswa ikiwa mtu hajasoma udhu, mara nyingi ukosea. Na wala usijipige kifua ukajifanya mbabe ikiwa ukusoma. Ili jambo mpaka ulisome ndio utalifanya sawa sawa. Ikiwa hukulisoma basi wewe jua wakosea. Haiwezekani kuwa wewe wafanya sawa sawa na ukusoma. Hata kwa kutizama tizama watu kuna mahali utakuwa wakosea. Kwa hiyo kuna dharura ili jambo kulisoma. Nasema hili kwa sababu wako baadhi ya ndugu zetu wakiambiwa leo kuna semina watu watafundishwa kutawadha, amwangalie yule mtu, nini bwana atafundisha sisi kutawadha bwana? Lakini lau kama ataketi chini atawadha asikilize, atakuta kuna sehemu yofanya makosa katika ule udhu. Na wallahi kuna watu wengine ambao wanyoshewa vidole katika kuwa hao ni wasomi na nini, lakini akitawadha ukimtizama waona wazi huyu mtu haujui udhu. Kwa kuna dharura kwetu sisi sote kila wakati kujikumbusha, na hii ni ilmu, tena ni ilmu muhimu sana, kwa sababu yagusa ibada ya nini? Ya swala. Na ibada ya swala ni nguzo katika nguzo za Uislamu, bali ni nguzo ya pili baada ya shahada, na ni nguzo muhimu sana. Kwa kuna dharura ya watu kujifunza hili jambo.
Na hii lugha ya huku kwetu haswa haswa hapa kwetu Mombasa kuna vituko wewe. Kufanya dawa Mombasa taka subra. Taka subra sana. Sababu watu wengi wa Mombasa wana inad sana. Na haswa wale kwa sababu wajua ukileleka katika bid'a mara nyingi wana inad. Sababu zile bid'a za kufundisha kuwa na jur'a katika dini ya Allah. Wana ujasiri. Yani hujali kile unachokisema. Bid'a mara nyingi zamlea mtu katika hali kama ile. Kuwa waweza kusema chochote wala hajali katika dini. Kwa tuchungeni sana. Na mimi nawaambia ndugu zetu hapa hapa tunapoishi hapa Mombasa hii. Sisi tuijua Mombasa vizuri sana, tunzaliwa huko, tuifahamu. Yani kuna watu wana istihza, subhanallah. Du. Yani waweza kuambiwa neno wewe mwenyewe ukakimbia pale mahali. Ukaogopa adhabu ya Allah isije ikashuka pale. Mtu amwambia jambo la dini la maana sana, aweza kuambia neno wewe mpaka ukashindwa, huyu mtu kweli huyu ana ujasiri wa kusema maneno kama haya bwana, dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhidi ya dini ya Allah. Sababu ajiona yeye basi amezaliwa baba yake na mamake ni Waislamu, ameishi katika bia ya Kiislamu, hajui ile neema alionao ya Uislamu, wala afahamu ile fadhila Allah aliyompa. Yeye amekuwa yuona watu Waislamu waswali nini, yeye pia waswali, basi ajiona yeye ajua kila kitu. Kumbe maskini hana ajualo. Hana ajualo maskini. Amezoea ikifika Ijumaa kanzu yake nzuri, enda zake msikitini aswali, ala biriani baadaye. Ule ule utamaduni wa kwetu Uswahilini ule. Ama ala pilau, akishashiba pilau nini, enda maskani wakaa, basi yani mambo kama hayo yani. Kifika Ramadhani wana wako na jamaa wale hufuturu pamoja pale wakapiga story na nini. Tarawih uende pamoja, zile tarawih tena upigwa kelele pale ndani za watu wa bid'a. Akitoka enda kucheza dhumna, maisha ndio enda hivyo. Yani ona ni sahali sana ya kuishi bila kusoma. Sasa huyo mwambie wewe njoo kidogo usome udhu, atawadhiwa vipi? Mimi kwani sijui kutawadha bwana. Tusikizeni udhu uko vipi? Alafu wewe jikisie, je, hivi ndo ninavyotawadha? Qala wa rawa al-Imam Ahmad عن ابن عباس أنه توضأ فغسل وجهه أخذ غرفة من ماء فتمضمض بها واستنثر. Ibn Abbas aliosha uso wake, lakini uso akaanza na kuchukua maji katika mkono wake akasukutua na yale maji na mengine akaweka puani, kavuta na kutoa. Sababu istinthar ni kule kusukuma maji na pumzi, na istinthar haiwezi kufanyika isipokuwa baada ya nini? Istinshaq. Kwa mara nyingi utaona hawataji istinshaq masahaba kwa sababu ni obvious kuwa huwezi kupuliza maji isipokuwa ni yale ambayo umeyavuta. Sasa na hapa pia kuna mtihani katika udhu, watakana uvute maji na pumzi yaingie ndani, wavuta na pumzi kisha watoa. Wengi katika watu ili jambo walifanya, aona nitavuta vipi ya maji, hata baada ya kujua ni avute, atakana uvute, yasafisha safisha pua vizuri, na ukizoea na shida yote. Na Mtume sasa anasema wabaligh fil istinshaq, fanya mubalagha, vuta sana ile maji wakati unapofanya nini, unapoyatia puani. Illa an takuna saiman, isipokuwa ukiwa umefunga. Kumaanisha nini? Ukiwa umefunga, achelea yale maji yaweza kufanya nini? Kuingia ndani ya mwili, kwa sababu ya namna unavovuta kwa nguvu. Ukiwa umefunga usifanye hivyo. Mtume sallama amekataza. Qala thumma akhadha ghurfatan faja'ala biha hakadha, yani adafaha ila yadihi al-ukhra faghasala biha wajhahu. Kisha akachukua tena ghurfa kwa kutumia mkono wake, kisha akachanganya mkono yake miwili akaosha uso wake kutumia mikono miwili. Qala thumma akhadha ghurfatan min ma'in faghasala biha yadahu al-yumna, kisha akachukua maji akaosha mkono wake wa kulia. Thumma akhadha ghurfatan, kisha akachota tena maji kwa mkono wake, min ma'in faghasala biha yadahu al-yusra, akaosha mkono wake wa kushoto. Thumma masaha ra'sahu, kisha akafuta kichwa chake, na kufuta kichwa ingia ndani yake na masikio. Thumma akhadha ghurfatan min ma'in thumma rasha ala rijlihi al-yumna thumma hatta ghasalaha, kisha akachukua maji akanyunyiza katika mguu wake wa kulia Mpaka akauosha mguu wa kulia. Thumma akhadha ghurfatan min ma'in faghasala biha rijlahu al-yusra, kisha akachukua tena maji akachota maji kwa mkono wake akaosha mguu wake wa kushoto. Thumma qala hakadha ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani yatawadda, wa rawahu al-Bukhari. Kisha akasema hivi ndivyo nilivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akitawadha. Kwa umuhimu wa hili jambo, walikuwa masahaba wakiwafundisha watu kwa amalia, kwa vitendo, yani wale watu wawaone kile kitendo wanachokifanya. Kwa hivyo yuwatawadha huku watu wamwangalia, yani hivi ndivyo nilivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akitawadha, basi na nyinyi pia tawadheni namna hii. Walikuwa wakifundisha hivyo, na hili jambo ni muhimu sana kuhuishwa, watu kufundishwa, watoto kufundishwa udhu kwa vitendo, sababu kumfundisha mtu kwa kitendo ni zaidi kuelewa kuliko kumwambia kwa maneno peke yake. Kwa hivyo wafundishwe watu kwa vitendo. Qala wa qawluhu wa aydiyakum ila almarafiqi ay ma'al marafiqi, wa aydiyakum ila almarafiqi, na mikono yenu mpaka kwenye vifundo hivi, kisukusuku hapo. Asema maa bimaana kisukusuku chaingia ndani, utasongea juu yake kidogo ili uwe umekiosha. Na hii itakwenda mpaka kwenye vidole, sababu mtu aweza kuona mwanzo, lakini si nimeosha mkono, nishaosha tayari. La, wakati wa tawadha sasa ukifika kwenye mkono tena huku juu, waenda tena mpaka kwenye nini, vidole waosha tena, ndio mkono wote. Sawa. Qala kama qala ta'ala wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum ay ma'a amwalikum, sababu ila yaweza kuja kwa maana ya ma'a. Kwa hivyo hapa itaingia ndani yake, na pia kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam chaonyesha ndiyo maana yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotawadha alivuka juu ya nini? Juu ya kisukusuku, kuonyesha kuwa ni ndani wakati anapotawadha. Qala wa yustahabbu lilmutawaddi an yashra'a fil 'adudi. Ndio adud. Adud ni hii sehemu ya juu ya kisukusuku hapa. Hii ni adud. Sanashuddu adudaka bi akhika, ndio adud. Kwa hivyo aingie kwenye adud kidogo, kwa sababu iingie kile kisukusuku ndani, kuwa kiwe kimeoshwa. Sawa. Kwa shara aanze kidogo hapo kwenye adud. Qala fayaghsilahu ma'a dhira'aihi, kwa hivyo ataosha adud yake juu kidogo pamoja na dhiraa. Dhiraa ni sehemu baada ya kisukusuku, hii inaitwa dhiraa. Ataiosha pamoja nayo. قال لما روى البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء. معنى ولي أمة محمد تكوجي siku ya kiyama wakiwa wang'ara katika zile sehemu za wudhu. فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. نين مدرج من كلام أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه. Na Abu Huraira alikuwa akitawadha akiosha mpaka juu huko, lakini sunna ni hapa tu juu ya adhud peke yake. Hii ni ijtihadi ya Abu Huraira radhiallahu anhu peke yake, na alikuwa hapendi mtu amuone, yani akitawadha kivyake kando ndio yarefusha. Hakuwa amrisha watu wafanye hivyo, ni yeye mwenyewe tu alikuwa akifanya hivyo. Kwa hivyo usongee paka kwenye adhud tu ili iingie kisukusuku ndani yake. Qala وفي صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت خليلي, nimemsikia kipenzi changu Khalili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Khalil, na hili jambo amelizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna Allah qad ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalila. Na khulla ndiyo daraja ya juu kabisa ya mahaba, daraja ya juu kabisa ya mahaba. Kwa hivyo kuna baadhi ya makhurafi, wajua makhurafi wakiwa katika zile maulidi, kila mmoja aje na kitu kipi ambacho mwenzake hajakisema. Hasa kuna wengine usimama wakasema kuwa inna Allah attakhadha Ibrahima khalila wattakhadhani habiba. Nyinyi mshukisha daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habib ni daraja ya chini, Khalil ni daraja ya juu ya Habib. Sasa tizama masahaba wakimzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam wasema nini? Sami'tu khalili, sema habibi hapa, sami'tu khalili, kwa sababu amefikia upeo wa juu kabisa katika mahaba, mpaka kwa masahaba walikuwa wakimuita Khalil, Lakini makhurafi kitu gani watawacha katika dini wasiharibu? Mpaka hii pia waharibu. Yani wataka kusema kuwa Habib ni daraja ya juu kuliko Khalil, na si kweli, wala si lugha ya Kiarabu hiyo. Na hiki ni Kiarabu maana si lugha nyingine maana, si Kiingereza hiki, wala hii si lugha ya Kitaliano pale Kifaransa, hiki ni Kiarabu, na Kiarabu chajulikana. Nenda weka angalia katika vitabu vya lugha wasemaje kuhusu al-khulla na daraja ya mahabba, ipi iko juu zaidi. Lakini jamaa ndio hivyo. Na hii yatumika sana kwenye maulidi. Usemwa sana hii. Basi akajiona nkuja na pointi. Na kuna wazee wazee maskini majuehil juehil pale wanketi wasikiliza swallu ala nabi, au nampata pointi maskini, kumbe amedanganywa. Poleni, lakini wale wazee wakupiga swallu ala nabi, maskini akiguswa kidogo swallu ala nabi, kumbe maskini ndio pale anapodanganywa, pale ndio apiga kelele hizo. Hapo ndio alipodanganywa mzee. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Khalilur Rahman, kama vile Ibrahim ni Khalilur Rahman, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amewekwa katika daraja ya juu kama hiyo, alayhi salatu wassalam. Sami'tu khalili sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia kipenzi changu sallallahu alaihi wasallam akisema, tablughu alhilyatu min almu'mini haythu yablughu alwudu, lile pambo la mu'min siku ya kiyama litafika pale panapofika wudhu wake. Bimaana akitawadha vizuri atavishwa pambo zuri kabisa katika ile sehemu anafanya nini, anaoiosha na kuifuta katika wudhu. Wa qawluhu ta'ala wamsahu bi ru'usikum, alba'u lililsaq, alba'u lililsaq, yani ile mikono yenu mtakapofuta kichwa mwashikisha na kichwa, mwafuta kwa nyuma mpaka mbele. Ndio namna ya kufuta kichwa, wala sio litab'idha. Wengine wakafuta tu sehemu ya hapa tu, karusha maji hapa mara tatu sijui, kisha ndo basi shatawadha. Na ndio al-Imam Shawkani rahmatullahi alayhi, na hapo tulio kusoma sio man qala anna al-ba'a huna litab'idh faqad ata ahla al-lughati bima la ya'rifun, amewaletea watu wa lugha jambo ambalo hawajawahi kuliona wala kulisikia. Yani wewe ndio utakuwa wa kwanza ulikuja na maana hayo. Kwa hivyo baa pale ilsaq, kwa hivyo wafuta kichwa kizima. وقد ثبت في الصحيحين من طريق مالك عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه أن رجلا قال لعبد الله بن زيد بن عاصم وهو جد عمرو بن يحيى وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم هل تستطيع أن تريني كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ؟ Muuliza sahaba, waweza kunionyesha alikuwa akitawadha vipi Mtume صلى الله عليه وسلم? فقال عبد الله بن زيد نعم. فدعا بوضوء. وضوء kwa fatha ni maji ya kutawadhia, na wudhu kwa dhamma ni kile kitendo cha kutawadha. Qala fa afragha ala yadayhi, bimaana yale maji akayamimina katika mkono wake, kabla ya kuingiza mkono wake katika kile chombo, mwanzo amimina akaosha mikono yake. Qala fadaa biwudu'in fa afragha ala yadayhi faghasala yadayhi marratayn marratayn. Na sunna katika wudhu mwanzo wajib ni mara moja moja, ukifanya mara mbili yapendekezwa, au mara tatu, au waweza kuchanganya moja mbili tatu, la bas. Qala thumma madmada wastanshaqa thalathan, kisha akasukutua na kutia maji puani na kutoa mara tatu. Wa ghasala wajhahu thalathan, akaosha uso wake mara tatu. Thumma ghasala yadayhi marratayn ila almirfaqain, akaosha mikono yake mara mbili mpaka kwenye kisukusuku. Thumma masaha ra'sahu biyadayhi, kisha akafuta kichwa chake kwa mikono yake miwili, futa kuregesha. Qala fa aqbala bihima wa adbara bada'a bimuqaddami ra'sihi. Fa aqbala bihima wa adbara bada'a bimuqaddami ra'sihi, maana ameanza na hapa mbele. Fa aqbala bihima wa adbara, kwa hiyo akaleta mpaka nyuma kisha akaregesha mbele. Thumma dhahaba bihima ila qafahu, ona ameanza mbele hapa akarudi nyuma. Thumma raddahuma hatta raja'a ila al-makan alladhi bada'a minhu, bimaana akarejea pale alipoanza. Thumma ghasala rijlaihi. Tizama hapa katika kufuta kichwa ametaja mara moja, na chochote kile ambacho ni masah ni mara moja peke yake. Almasah al-khuffain ni mara moja peke yake, si mara tatu.
Almasah ala ras ni mara moja, almasah aljabira hivyo. Chochote ambacho ni masah mabni ala taysir, kimejengewa juu ya kufanyia wepesi, kwa hivyo futa mara moja. Kwa ukisikia kitu masaha fil wudu, manake wewe fahamu kuwa maadamu yafutwa ni mara moja. Kwa hivyo hata ukiosha viungo vingine mara tatu tatu, ukifika kwenye kichwa ni mara moja peke yake. Hii ndio sunna. Tayeb. Qala وفي حديث عبد خير عن علي في صفة وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم نحو هذا، عن علي بن أبي طالب يعني لازم فنه. وروى أبو داود عن معاوية والمقدام بن معدي كرب أو معدي يكرب زوت في صفة وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم مثله. ففي هذه الأحاديث دلالة على وجوب تكميل مسح جميع الرأس. Hadithi zote zilizoeleza namna alivyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetaja kufuta kichwa kizima, si kutupa tupa maji hapa kwenye ba nini bapa hapa mbele hapa, kisha ukimwambia sasa nasoma kwenye mabadi ufikia. Ambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tawadha hivi, watuletea yako. Hivi ndivyo alivyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama ndio wewe, sisi ndio wenye nyumba, nyi wapangaji. Mshasikia lugha ya watu hapa Mombasa, wasema wao huu Uislamu wao ndio wenyewe, wengine wapangaji. Lugha hizo basi zatumika. Mwenye nyumba mzuka, yule mpangaji mwerevu. Ndio hivyo. Ukijifanya wewe wajua, ndio pale hujui sasa. Afadhali uwe kikombe chako wewe daima kiko nusu, angalau uweza kuongezewa maji pale. Wewe soma tu siku zote. Lakini ukajifanya kimejaa, kimwagiwa tamwagika. Ndio hawa basi. Wallahu musta'an. Qala rawa Abd ar-Razzaq عن حمران بن أبان قال رأيت عثمان بن عفان توضأ فأفرغ على يديه ثلاثا، كما tulivyotaja pale mwanzo, akamwaga yale maji mara tatu mkono wake, faghasalahuma, akaosha mikono yake, thumma tamadmada wastanshaqa, akasukutua na kuvuta maji puani na kuyatoa, thumma ghasala wajhahu thalathan, akaosha uso mara tatu, thumma ghasala yadahu al-yumna ila al-mirfaqi thalathan, akaosha mkono wake wa kulia mpaka kwenye kisukusuku mara tatu, thumma ghasala al-yusra mithla dhalika, upande wa kushoto pia akaosha hivyo hivyo, thumma masaha ra'sahu, akafuta juu ya kichwa chake, thumma ghasala qadamahu al-yumna thalathan, akaosha mguu wake wa kulia mara tatu, thumma al-yusra thalathan mithla dhalika, kisha akaosha mguu wake wa kushoto mara tatu kama alivyoosha kulia. Thumma qala ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tawadda nahwa wudu'i hadha, kisha akasema nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akitawadha mfano wa udhu wangu kama huu. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema man tawadda nahwa wudu'i hadha, yoyote atakayetawadha mfano wa udhu wangu huu, thumma salla rak'atayn, kisha akasali rak'a mbili, ndio rak'atay alwudhu. Sasa utawasikia makhurafi wasema Bilal alisikika nyayo zake peponi alipoulizwa na Mtume sallam, asema sikutawadha isipokuwa ni swali, nilikuwa nikiswali rakaa mbili. Hizi rakaa mbili amezizua Bilali, hizi hakuzizua Bilali, ni hizi hapa. Thumma salla rak'atayn, ni hizi, wacheni kuwadanganya watu, hakuzizua, ni hizi hapa. Amesema Mtume sallam thumma salla rak'atayn, ndio rak'atay wudhu hizi. Atakayetawadha kisha swali rakaa mbili, si hapa wazi hadithi bwana. Akasingiziwa Bilali bwana, kazua bwana katika dini ya Allah. Unaona Bilal kwa khurafi kama wewe. Njema khurafi nyinyi, kila kitu mazua tu, kila kitu mazua tu. Mimi nimetoa challenge, nitajieni ibada yoyote ambayo makhurafi ya kuzua ndani yake. Nitajie ibada yoyote, nitakwambia bid'a gani unaongeza ndani. Yoyote unaopenda wewe. Taja yoyote wewe. Taja chochote, hata kwenda chooni pia haja pia nitakwambia vitu gani wanzua. Wamezua hawa kila kitu watia, kila kitu wachomeka. Hawakuacha kitu katika dini isipokuwa taharibu. Kisha mtu akwambia mbona una hasira nao sana, waharibifu. Wewe kwa mfano na nyumba yako umetengeza vizuri, kisha upata mapanyabuku wa kutobolea tobolea, utawapenda panyabuku? Sasa makhurafu kama panyabuku. Uislamu kamili kweli, Uislamu ni dini kamili, sio? Wewe unjenga nyumba yako vizuri kabisa, kisha iwaje watoboa toboa. Na haya maneno azungumza Sheikh Abdullah Al-Farsi, sema panya bwana, panya bwana, panya.
Kila saa rejelea, mkusikia klipu sema panya bwana, ndio mfano. Yani wewe waambiwa hii kitu kishakamilika, wewe juu yako ni kufanya nini? Ni ufuate tu basi. Alhamdulillah ya akhi, hatukuwekewa sisi dini katika vichwa vyetu tuanze kufikiria kuwa hapa tuweke mpangilio huu, hapa tuweke mpangilio. Alhamdulillah, Allah ametutosheleza kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, dini akaikamilisha kabla ya kuondoka. Wallahi ni fadhila kubwa sana Allah ametufanyia sisi Waislamu, na akatukumbusha hilo, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Tumesoma hapa ile aya katika Suuratul Maaidah hii, si kitambo tumesoma hapa. Wallahi mimi nawasikia hawa makhurafi wakizungumza kwenye mihadhara yao Maulidi kwa mawahabi hawaelewi hii aya haimaanishi dini likamilika, kisha watu wa shubha, hamjawasikia nyinyi wasema hivyo? Kisha watu wa shubha wasema kwani hii aya iliposhuka si alafu baadaye zikashuka aya za riba? Usema hivyo, si aya ya mwisho ile shuka, sio muelewa. Kwa hiyo kumaanisha nyinyi mwamaanisha nini mkisema hivyo? Maana yake nini? Dini ya waongojea hawa makhurafi ndio waikamilishe. Haikukamilika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaongojea wao ikamilishe. Na ndio maana wazidisha wazidisha wazidisha. Jamaa wajawacha kitu. Mimi nilifikiria pia swala angalau watatuachia swala salama, pia swala wa kuiacha bana, watachomeka vitu mle ndani. Ramadhani bwana, ile Ijumaa ya mwisho ile swala wanaitwa wapi ile swala? Eti ukimaliza kuswali Ijumaa mwaswali swala tano, alfajiri yaswaliwa mchana peupe kwa jamaa jamani, tena wakati wa adhuhuri. Wewe ushaona hiyo? Alfajiri yaswaliwa rakaa mbili baada ya Jumaa. Wewe ulisikia kuna mtu mzuka kama huyo? Wewe ushaona mtu ambaye akili yake ndogo kiasi cha kuwa swala alfajiri baada ya Jumaa? Wewe uliona wapi? Mmetoa wapi? Tuliletwa na wazee kutoka Hadhramut. Ah jamaa, swala za toka Isra al-Mi'raj, Mtume sallallahu alayhi wasallam antoka nao kutoka mbingu ya saba, ametuletea zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe yako kutoka Hadhramut. Ah, kumbe mpanda meli tu hapa, sijui kama kidau mpaka kufika hapa, kisha ndo tushikamane nayo. Adhuhuri yaswaliwa hapo, alasiri yaswaliwa, magharibi yaswaliwa jua lijatua, na isha ile inaswaliwa usiku yaswaliwa mchana peupe. Na kuna watu maskini wako nyuma yule imamu, Allahu Akbar na Allahu Akbar, wakiuliza mtu wapi? Ah, shauri zake bwana, yeye anatuambia sisi twende, twenda tu. Ama hamjaona nyinyi? Mshawahi kuwauliza wale watu wanaoswali kule nyuma, wewe mbona wafuata fuata tu, hii untoa wapi? Lakini huyo huyo njoo mfundishe sunna, mshaanza sasa mambo mapya haya. Ah, zile tano si mpya zile, mwaka ujao watafanya tena na mwaka mwingine watafanya tena, wala hawaulizani, wasema ah, bwana sisi tuona watu sami'tu an-nas yaquluna qawlan faqultu, watu wafanya na sisi tufanya. Jitu bwana uzua tu wao. Almuhim tulikuwa tuzungumza thumma salla rak'atayn la yuhaddithu fihi ma nafsahu, bimaana hajizungumzii nafsi yake mazungumzo ya kidunia na fikra za kidunia kule. Ama mtu awe katika swala alafu akili yake isiondoke 100%, hakuna anayeweza. Lakini akijaribu kwa kadri ya vile anavyoweza, ili swala yake akili yake kuiweka pale na moyo wake kuna hudhur, basi ile kidogo kuteleza kiubinadamu asamewa. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasema dhambi yake yote iliyopita. أخرجه البخاري ومسلم في الصحيحين وفي سنن أبي داود عن عثمان في صفة الوضوء ومسح برأسه مرة واحدة، كما tulivyotaja kwa katika wudhu kufuta kichwa ni mara moja. Hapa ndio nilikusudia kufika wujubu ghasli rijlaini duna almashi, hiyo tutaenda kuzungumzia insha Allah na kumalizia maelezo yaliyobakia katika kikao kitakachokuja idha ahyana Allah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.